Kuwa na imani ya sawasawa bila ya kuwa na yaqini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yaqini ni sifa ya mwanzo ya muumini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaizungumzia ndani ya Qur'ani. Akiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu asema Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza hiki kitabu, hii Qur'ani haina shaka yoyote ndani yake, haina shaka yoyote ndani yake. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba ni hudan, ni uongofu kwa almuttaqin, watu ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza alladhina yu'minuna bilghaib, ni kwamba sifa ya hawa waumini, sifa ya hawa almuttaqin ni kuwa wana yaqini, wana imani kwa mambo ya alghaib. Na hii ndio inatofautisha baina ya muumini au baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Asiyekuwa Muislamu anataka mambo yake yote yathibitishwe kwa kuyaona, aangalie aone kwamba hiki kiko na hiki kiko na kile kiko. Asipoona haamini. Sifa ya muumini kwamba anaamini alghaib. Hii ndio sifa msingi ya waumini kwamba wanaamini alghaib. Miongoni mwa ghaib ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala